Ni Jumapili njema ya tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 2020. Hujambo na karibu kwenye habari zetu za saa 3 usiku. Hii ni 001 FM Uketo Mwambao. Mimi ni Wilson Sifa. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe athibitisha visa vingine 6 vya maambukizi ya virusi vya corona kupelekea ongezeko la idadi hadi watu 197, huku wanne kati yao wakiwa wakazi wa Nairobi, Mombasa na Siaya wakiwa na mtu mmoja mmoja. Huku ongezeko la corona likizidi kuzua taharuki, Kenya sasa apiga hatua na kutengeneza vifaa vya kusaidia kupumua na shida za mapafu. Naboth Mwambui anatupasha habari hiyo kwa kina.
Watu 6 zaidi wapatikana na virusi vya corona baada ya vipimo vya watu 766 kuchukuliwa chini ya masaa 24, huku idadi hiyo ikipanda hadi 197. Mtu mmoja zaidi apata afueni na kuachiliwa kwenda nyumbani. Habari njema ni kuwa Kenya sasa yapiga hatua ya kutengeneza vifaa vya kusaidia wagonjwa kupumua baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta kuunda kifaa kimoja. Ikumbukwe kumekuwa na upungufu wa vifaa hivi duniani kote. Kifaa hiki husaidia kupeleka hewa safi kwa mapafu ya mgonjwa atakayekuwa na shida ya kupumua. Pia serikali kupitia Wizara ya Viwanda imesema saizi Kenya kuna dharura ya viwanda vya Kenya kutengeneza vifaa vitakavyosaidia hasa wakati mgumu huu wa gonjwa la corona. Naboth Mwambui nikiripotia 001 FM, kaunti ya Nairobi.
Serikali ya kaunti ya Kilifi imefanya uzinduzi wa viyeyuzi vya teknolojia ndani ya kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kupunguza visa vya maambukizi ya virusi vya corona. Nixon Kusema anatupasha kwa kina.
Serikali ya kaunti ya Kilifi imezindua rasmi viyeyuzi viwili vya teknolojia katika kaunti hiyo. Akizungumza katika uzinduzi huo, gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi amesema kwamba serikali yake itaendelea kuweka mikakati zaidi ili kudhibiti visa vya maambukizi ya virusi vya corona. Hata hivyo, viyeyuzi hivyo vinaaminika kuwa na uwezo wa kunyunyizia watu 50 kwa sekunde moja na kudhibiti uwezekano wa kusambaa kwa virusi vya corona. Viyeyuzi hivyo vimewekwa katika maeneo ya soko la Kwajiwa na katika lango kuu la hospitali kuu ya mkoa wa Kilifi. Aidha, amewataka wananchi kuzingatia maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Haya yanajiri huku serikali za kaunti kote nchini zikiendelea kuweka mikakati ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Nixon Kusema.
Wakazi na madereva wa tuktuk kaunti ya Mombasa wajipata matatani baada ya serikali kutoa agizo kwa madereva tuktuk kubeba abiria mmoja pekee. Salmin Said anatathmini ya kina.
Licha ya agizo la waziri wa afya Mutahi Kagwe kwa wahudumu wa tuktuk au bajaji kubeba abiria mmoja kila wakati, baadhi ya wahudumu na wakazi wameendelea kupuuza hatua hilo. Kwa wale wanaotii sheria, mapato ya siku imepungua mno kutokana na agizo hilo pamoja na virusi vya corona. Wakazi wamependa usafiri wa tuktuk kwani unaweza penya vichochoro mwembamba na hata kukufikisha unakotaka. Biashara ya tuktuk imekuwa ikinoga jijini Mombasa kabla ya janga hili la corona. Lakini baada ya mlipuko, madereva wa tuktuk wamelalamika kwani sheria ya kubeba abiria mmoja imelemaza biashara yao. Pia wakazi wameweza kulalama kwani itakuwa vigumu kwa familia moja kuabiri tuktuk zaidi ya mbili kwani itakuwa hasara kwao. Wametaka serikali kuruhusu familia kupanda tuktuk moja kwani hakuna vile watu kutoka kwa familia moja wataambukizana virusi hivi. Salmin Said nikiripotia 001 FM kaunti ya Mombasa.
Maafisa 9 katika kaunti ya Taita Taveta wajipata karantini baada ya kutoka mafunzoni, huku wakaazi wakipata afueni baada ya kupata uwanja wa kufanyia biashara. Edmund Mwadime na undani wa taarifa hiyo.
Maafisa 9 wako katika karantini ya takriban siku 14 katika kaunti ya Taita Taveta, eneo bunge la Mwatate. Hii ni baada ya maafisa hao kutangamana na afisa mmoja aliyethibitishwa kupatikana na virusi hivyo alipokuwa akipokea mafunzo katika chuo cha mafunzo cha Kiganjo. Akithibitisha madai hayo, afisa mkuu katika kituo cha polisi cha Mwatate alisema kuwa 9 hao waliorudi kutoka Kiganjo wataenda katika karantini ili kuepusha wao kutangamana na afisa wengine. Afisa mtendaji wa kaunti kwa afya John Mwangeka aliamrisha timu ya uchunguzi wa magonjwa kufuatilia maafisa hao. Aliongeza pia kuwa wapo watu 30 ambao wamewekwa katika karantini majumbani mwao baada ya wao kusafiri kutoka kwa kaunti zilizoathirika zaidi na ugonjwa huu. Na ili kupunguza msongamano zaidi, kaunti ilitenga uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Vindo Kuwa kama soko la wazi ili kuwapa wenyeji fursa ya kuendeleza biashara zao. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmund Mwadime.
Naam, kufikia hapo sina budi kutamatisha na kulikunja jamvi letu la habari za saa 3 usiku za 001 FM Uketo wa Mwambao. Endelea kutegea 001 kwa habari hapo kesho. Mimi ni Wilson Sifa na kutakia usiku mwanana usiokuwa na bugdha wala mtafaruku.